Klabu ya Singida Big Stars siku ya jana wameshindwa kuonesha cheche na pia wameshindwa kufika katika kilele na hata kuongoza kabisa ligi ya soka hapa Tanzania bara, ligi kuu, na hiyo ni mara baada ya wao kukubali kutoka sare ya 0-0 na klabu ya Dodoma Jiji ambayo ni ya pili kutoka mwisho kabisa kule katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa sasa kwa sare ya jana imepata pointi moja katika michezo mitatu iliyocheza, wakati huo Ihefu yeye akiwa na 0 kabisa na ndo akiwa ni wa mwisho kabisa. Matokeo ya jana sasa yanawafanya klabu ya Simba kuendelea kuongoza katika msimamo wa ligi kuu akiwa na pointi 7, lakini pia Mtibwa Sugar nafasi ya pili akiwa na pointi 7, klabu ya Yanga nafasi ya tatu akiwa na pointi 7, Namungo yeye akiwa katika nafasi ya 4 naye pia akiwa na pointi 7, halafu Singida Big Stars wao pia wanakuwa nafasi ya 5 nao pia wakiwa na pointi 7. Azam wanakuwa nafasi ya 6 wakiwa na pointi zao 5, Mbeya City nafasi ya 7, lakini pia Tanzania Prisons nafasi ya 8, Coastal Union nafasi ya 9, nafasi ya 10 inashikwa na Ruvu Shooting, KMC wao wanashika nafasi ya 11, Polisi Tanzania nafasi ya 12, Geita Gold wao wanashika nafasi ya 13, Kagera Sugar nafasi ya 14, halafu anafuata Dodoma na kisha anamalizia Ihefu katika nafasi ya 16. Siku ya jana pia kulishuhudiwa mchezo ambapo Namungo wakiwa katika uwanja wa nyumbani wao wakawa wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Ruvu Shooting, ikiwa ni siku nzuri kwa upande wao kutokana na kuuzindua uwanja ambapo Waziri Mkuu wa Taifa la Tanzania kwa maana Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuwa pale, ambapo yeye ndo alizindua uwanja mara baada ya kuwa umefanyiwa marekebisho makubwa na kuwa ni moja kati ya viwanja ambavyo ni bora hapa Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea, wakati huo Singida Big Stars wao wakishindwa kuonesha cheche zao, wakishindwa kuonesha makali yao, wakizuiwa na klabu ya Dodoma Jiji.